Naam, watumishi wa Mungu kutoka Rwamgasa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naam. Kwa majina yangu naitwa Peter, mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Debora Juma kutoka Rwamgasa.
Debora Juma toka Rwamgasa.
Kwa mchungaji Matias Ntindo.
Naam.
Kuja kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu.
Kwa yenu huwa mna albamu ngapi tangu mmeanza kuimba?
Hatujafanikiwa kuwa na albamu, lakini tuko njiani tunaenda kwenye albamu.
Naam. Na kwenye huduma yako wewe una miaka mingapi ukiwa unaimba kwaya hapo wapi?
Rwamgasa.
Ehe.
Kwenye huduma yangu nilianza kusali mwaka 2015.
2015.
Mpaka leo nahisi ni miaka 11.
Na hiyo miaka yote 11 upo
Najivunia kuona utukufu wa Mungu, habari njema. Maana nikiwa habari njema moyo wangu unafarijika sana. Ni kanisa lenye kutii washirika na kuwaongoza kuingia mbinguni.
Kwa majina yangu naitwa Josephina Faustini, nimeokoka na mpenda Yesu.
Ndio.
Mimi nina miezi kama 3 niko katika kanisa la Habari Njema.
Ndio.
Tangu nifike Habari Njema kwa kweli ninamuona Mungu katika maisha yangu.
Ndio.
Na ninatamani kuendelea kuwa katika kanisa la Habari Njema.
Pengine wewe habari za Mungu na madhabahu ya Habari Njema kwa mara ya kwanza ulizipata wapi?
Katika kanisa la Habari Njema Rwamgasa.
Rwamgasa. Sio?
Amen.
Majina yako unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Kevin Emmanuel.
Na unasali wapi?
Nasali katika kanisa la Habari Njema kituo cha Washindi.
Unamjua mchungaji wako?
Ndio.
Anaitwa nani?
Tryphon John Ndika.
Amina sana. Pengine semina hii ilipoanza ulikuwepo?
Ndio.
Wewe umejifunza nini kupitia semina ya mtumishi wa Mungu Maushi?
Nimejifunza kumtumikia Mungu na kutokumwacha Mungu katika safari yako. Wapo watu wengi huonekana kanisani lakini mioyo yao haipo kanisani.
Unawaambiaje watoto wenzako wanaokutazama kwa sasa hivi, kwa wewe, kwa kile ambacho umejifunza kupitia semina ya mtumishi wa Mungu Maushi?
Nawaambia wasiache kumtumikia Mungu. Wakati wa kumtumikia Mungu na mioyo yao iwe katika wakati wa kumtumikia Mungu.
Basi Mungu akubariki.
Amen.
Namwambiaje mama yako atakapoona kutazama?
Namwambia asiache kumtumikia Mungu. Hata pia akiwa kanisani amkumbuke Mungu, hata akiwa kazini kwake amkumbuke Mungu. Mungu ndio kila kitu kwetu katika maisha yetu.
Basi waombee watoto wenzako ambao wako mahali hapa ili na Mungu awasaidie wazidi kumtumikia Mungu.
Haya, tuombe. Mtakatifu Mungu wetu wale kwa juu palipoinuka. Mungu, naomba ukalinde watoto wenzangu wakati wa kukutumikia, wasiweze kuogopa, mioyo yao isiwe kanisani, lakini wapo wanatazama nje. Lakini Mungu wangu, naomba ukawasaidie, ukawafanikishe, na pia utulinde kwenye masomo yetu. We ni Mungu wetu wakati wote, hatuwezi kufanya jambo bila we Mungu kutuona. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Basi Mungu akubariki, nikutakia usiku mwema na mapumziko mema.
Amen.